Jina naitwa Vanessa Okereke. Namshukuru Mungu kunipa kibali kukua mbele zenu. Nafunika hii video na damu ya Yesu Kristo. Nakuja mbele zenu kupana ma message. Mi nimeitwa kuonya. Mungu njo mwito yenye amenipatia kuonya. Hata mimi sikujua kama kuko siku ienda kuwa napeana message ya kuonya. Basi nakuja kuonya wanawake. Leo niliona niko pamoja na wanawake biko wanafurahia ma collant, ma leggings. Mungu amekuwa kunanionyesha vitu mbalimbali juu ya wanawake, niko nabambia majibu yenye mimi nabapatiaka, majibu yenye niko nabambia njo yenye mimi nataka nipartage na nyie. Na mwile message niliona niko banamuke biko nafurahia ma leggings, nikabambia biko wanaenda jenamu. Nikabambia ni uchungu sana kuona tunazaliwa pamoja, lakini hamupendi kufanya mapenzi ya Mungu. Kuzaliwa pamoja ni nini? Ni wokovu. Paske hizi ma message zenye niko napana sio za mwanamke wote, hapana, sio ya mwanamke kila mwanamke, hapana, ni za mwanamke Mkristo, mwanamke mwenye ameokoka, mwanamke mwenye anataka kwenda mbinguni. Je, umeokoka? Uko unataka kwenda mbinguni? Kama unataka kwenda mbinguni, hii video ni yako, hii message ni yako. Nikabambia ni uchungu sana kuona tumezaliwa sote pamoja, lakini hampendi kufata kweli ya Mungu, hampendi kufanya mapenzi ya Mungu. Inakuwa tena mara nyingine Mungu akanionyesha tena siku nyingine, amekuwa kunanionyesha juu ya mwanamke, niko nabambia makeup, maquillage. Mwanamke mwenye uko unajipakala maquillage, uko Mkristo, unasema uko Mkristo unaenda mbinguni. Acha nikwambie, maquillage haiko mapenzi ya Mungu na haitoki kwa Mungu. Haitoki kwa Mungu. Mie nilijimaquiller, mie nilikuwa najimaquiller vizuri kweli, na bananiita nitengeneze ba marie nifanye, nilikuwa navifanya vyote na nilikuwa naitwa Mkristo, lakini haikukuwa mapenzi ya Mungu. Wakati ilifika wakati Yesu akanionyesha, akaniambia na nikaviacha vyote, na Mungu apewe sifa, siyavirudiliaka. Sasa we Mkristo mwenye uko unapakala maquillage, jua kama hautaingia mbinguni na maquillage. Pasteri wako akupakale mafuta, pasteri wako akubembeleza, kwambie usiogope, sio zambi. Acha nikwambie, havitoke kwa Mungu. Banamuke kuko vitu mingi sana venye banamuke wa Kristo tuko tunaenda tunafanya mkanisa venye havimpendeze Mungu. Leo mimi natafuta ni partage na mnyie. Ya kwanza kuko kujipakala mafuta ya choko, mafuta ya éclaircissant. Nilishaka isema message na isema tena, haiko mapenzi ya Mungu. Wakati uko napakala choko, uko napigana na Mungu wako, uko nagombana na Muumba wako. Biblia inasema alituumba wazuri na akasema kazi yake ni mzuri. Sasa wewe ni nani kupinga kazi ya Mungu? Wakati uko napakala choko, iwe mafuta hii haiko hydroquinone, hii haiko éclaircissant, hydroquinone yote yenye inabadilisha rangi yako haiko mapenzi ya Mungu. Mwanamke unajipakala makeup haiko mapenzi ya Mungu. Bakubembeleze, bakudanganye, haiko mapenzi ya Mungu. Nakwambia hii nimeambiliwa. Unapakala makeup unaenda jehanamu. Ukakufa na ile makeup yako unaenda motoni. Hii ni message nimepewa na Mungu. Mimi nilikuwa napakala makeup mzuri sana. Vizuri kweli, nilikuwa sikosi pesa na sikuzikosa, lakini Mungu akaniambia kama kweli unataka kuingia mbinguni, achana na makeup. Mwanamke kama uko unavaa ile ma leggings gisi niliona leo, ile leggings yako ni jenamu. Nimeona niko naambia wanawake, message ziko zinakuya, niko naambia wanawake unafanya hivi ni jenamu. Sasa tunaenda ku mini skirt, jupe ya mfupi. Ukivala jupe ya mfupi, Mkristo, mwanamke Mkristo unasema unaokoka, jua kama utaenda jehanamu. Haiko mapenzi ya Mungu. Ukitaka upinge, ukitaka utukane, mi sina shida, lazima umesikia na hautamwambiaka Mungu kama hakusikiaka. Vitu viko mingi vyenye wanamke tunaenda tunafanya, na wengine naonaka wanaacha vile vyote, lakini bangali wanapakala poudre. Acha ni share kidogo example, nani message yenye nilipataka ya powder. Nilionaka niko mshambre, nilikuwa nasema okay, nimeacha makeup, nimeacha kila kitu, lakini mimi naonaka banamuke baporo ba kwetu wanapakalaka poudre, banapakala na brillant, donc lip shiner. Nilikuwa na waza ndauza powder na niuze na lip shiner. Nikaona malaika ananitokea, ananiambia nani alikuambia kuuza hivi? Nikatetemeka, nikaanza kuogopa, nikasema Mungu nisamee, Mungu nisamee. Sikujua kuhangaika kusema aseme oh ni malaika, nikaanza tu Mungu nisamee. Nikasema lakini Mungu siyauza, nilikuwa nawaza kuuza. Akasema tayari ulikuwa nauza. Donc wakati uko nawaza tu tayari umefanya, tayari umetenda. Banamuke tuachane na kila kitu yenye Mungu iko natukataza. Maquillage haiko mapenzi ya Mungu.
Kuvala manguo ya kuonesha mwili yako, kuonesha maziba, haiko mapenzi ya Mungu. Hii migongo watu wanasemaka, mimi nasema mgongo, migongo yenye mimi niko nasema ni hii migongo, mnachaka mgongo wazi, unakamata libaya unakata, unaacha ma colonne nani ma omoplate zako ziko zinaonekana, mabega yote kunaonekana nje, unaacha sio, unashona sio, umevala kweli, umevaa kweli? Jiulize kweli, na ile manguo Yesu akakuya ile saa utanyakuliwa kweli? Ukifika mbele za Mungu ile saa utanyakuliwa. Ukwe kunyumba, ukwe kukanisa, ukwe kusoko, jiulize bienye mimi navala gisi mimi najirepresente, parce que sa unashimama mbele ya watu uko na represente Yesu Kristo. Sa uko na shimama mbele ya watu, uko na muhakikisha Yesu, uko na muonesha Yesu kwa watu. Sa banakuona ndio umeokoka ndani, lakini hii ya utakaso, acha nikazie kwa hii neno. Hii ya utakaso yenye wanamke mko nasema Yesu anaangaliaka tu roho, haangaliake nje. Ni bongo kutoka jehanamu. Yesu anaangaliaka ndani na nje. Sasa wewe uko unajiuliza wakati unavaa, wakati unatafuta toka nje, wakati unakutana na watu, jiulize, je, Yesu akakuya sai, eske ndanyakuliwa? Kwa gisi naonekana sai, eske naenda pamoja naye? Kwa nini wanamke hatupendi kusikia? Kwa nini tunapingana na Mungu? Kwa nini tunampiga Mungu? Tunampinga Mungu, tunapinga lenye alifanya. Mungu amekupatia nywele zako za mzuri. Nani alikudanganya kwamba nywele zako ni zibaya? Nywele zako ni za mzuri. Jifunze gisi ya kuprendre soin ya nywele zako. Jifunze gisi ya kutengeneza nywele zenye Mungu alikupatia. Mungu haiko kiwerewere, Mungu haziaki wake, anajua venye alikuwa anafanya. Aliumba Muindia, akaumba Muamerika, akaumba Muafrika. Sasa alikupatia ile rangi ya mweusi, acha kujipaka choko. Kama kweli unataka kuingia mbinguni, acha choko, acha makiaje, acha manguo isiyofaa. Manguo yenye wakati unavala yako kuna vala sio unaenda jiti kisha unaenda kuonesha watu, haiko roho ile. 1 Timothée 2:9, 1 Pierre 3:3 jusqu'à 5 inasema gisi mwanamke anapasha kuwa. Banamke wa Kristo turudie. Hizi ni mamesaji za Mungu amekuwa ananipatia. Hizi ni mamesaji za Mungu amekuwa ananipatia. Na Roho Mtakatifu hafurahi yake wakati mwanamke anavala kitu ya mfupi. Unakuwa na kwaza roho yake. Unakuwa na kwaza roho yake, kisha utasema tunajazwa na Roho Mtakatifu. Tunajazwa na Roho Mtakatifu na tunafanana watu wa kwenda jehanamu. Hakuna siku tutamfanana na Roho Mtakatifu na tuko tunafanana watu wa kwenda jehanamu. Na alafu kitu ingine ni hii ya mwanamke kuvala, kujionesha, kupingana. Ile haitoki kwa Mungu. Haitoki kwa Mungu. Kwanza kama unajua mavazi yenye utavala, itaacha wengine waanze tamani, waanze achana na bile, achana navyo. Hii wakati niko nasema Mungu yuko ananiambia hii wakati haiko ya wakati ya kuhangaikia vitu ya dunia, hapana, ni wakati ya kutengeneza. Ni wakati ya kushimama, kukua mutakaso, kukua serious na Mungu. Mwanamke Mkristo shimama, achana na kila kitu isiyofaa. Bengine wanapana sababu ya Bwana. Acha nikwambie, mbele za Mungu utashimama weye peke. Mbele za Mungu hautashimama na Bwana. Na ni wangapi tunaonaka babwana wao wanabatokea nje na japo wanafanyaka makiaje, wanapakala choko, wanatia vile vyote. Ukamuona unafikiri ni mami wata. Lakini hakuna. Acha nikuambie, fanya mapenzi ya Mungu. Fanya mapenzi ya Mungu, siku utashimama mbele za Mungu ni wewe peke. Ni heri bakuchambe hapa kudunia, bakucheke hapa kudunia, me Mungu akuitike, Mungu akukubali. Ni heri hapa bakuone kiwerewere, bamingi bamenitukana, bamingi. Ni heri banitukane, lakini na niko nafanya mapenzi ya Mungu kuliko nifurahishe wanadamu baniitike na japo niko nenda jehanamu. Usiende jehanamu, mtoto wa Mungu, shimama, fanya mapenzi ya Mungu, soma neno la Mungu. Zile maverse ndazitia mu message, ndazitia chini mu description box, comme ça utaziona, usome, jua neno la Mungu, soma Biblia ili siku moja usijikutane unaenda jehanamu. Mungu akubariki.